Tumaini kwamba bado nazidi kujienjoy sana bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo design kama inazidi kutrend kwa zile kali na zenye ukweli pia ndani yake. Natumaini kwamba we ni mmoja kati ya wale watu ambao design kama unajienjoy sana. Kama ipo hivyo, kazi kama tuimalizie hapa, kwa sababu chini ya video kwako iko button fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Tunajua kwamba mambo yanazidi kuwa juu ya mambo, lakini vile vile mambo mengi kama yanazidi kuonekana hivi katika timbwili ambalo lazidi kutrend kunako social network, kwa sababu tunajua kwamba Harmonize pamoja na Mwarabu Fighter kama ameingia katika sekeseke fulani hivi la kumgombania mrembo Sara, lakini end of the day kila mmoja ameweza kuibuka na la kwake kuweza kufanya hichi na kile kuonyesha ya kwamba ye ni mwamba katika hili. Kama figisu figisu hivi ilikuwa kubwa sana, lakini end of the day pia vile vile Jacqueline WOLPER naye akaweza kuingizwa katika mpango mzima. Ipo hivi, Harmonize ameweza tena kutoja katika mitandao ya kijamii Instagram na kuweza kutoa mapovu yake kwa Jacqueline WOLPER, ambapo kiukweli kama ameweza kumdisi hivi na kumuelekeza nini cha kufanya kwa kile ambacho alikuwa amekikosea kumuita Sara ni mlezi wa wana. Aliandika kwamba kuwa mwanamke ni cheo ambacho Mungu anamtunuku mtu. Alafu akaendelea kuandika kwamba jitahidi sana kutenda mema ili uweze kuheshimika na sio kufanya kichaka cha kuweza kutendea maovu, ukitegemea kumjibu mtu aonekane mzalilishaji. Kwani alafu akaandika kwamba mama yangu ni mwanamke ila hakai na kuziongelea familia za watu katika mitandao. Mwanamke wangu akashaitwa mlezi wa wana na mimi nimeshaitwa mdangaji, unadhani nitaogopa kuitwa Mswahili kwani? Alafu vile vile akaweza kumalizia kusema ya kwamba basi fundi cherehani wangu sintamwambia tena Sara ya kwamba unanisumbua, lakini kikosi kazi kesho coming soon at Rock City Mail, ndio kitu ambacho alichoweza kukipost Harmonize katika mtandao wa Instagram. Tunaona kwamba kiukweli kama mambo yanazidi kuwa ni mambo hivi, na kuna vitu ambavyo kiukweli vinazidi kufungua kimoja baada ya kingine, watu wanazidi kutoleana mapovu na kuweza kuonyeshana ule umwamba pale kati. Mimi nikasema kwamba nisiwe na mengi sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ni wa thamani sana, watu wangu wa dhahabu ambao kiukweli kwa comment zenu kama mnazidi kujienjoy sana hivi. Mtu pia comment yako hapo chini alafu uniambie lolote ambalo na wish kuniambia. Usisahau kulike kwa sababu kubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video yako kwa button fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele iguse tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Ni African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa good sana hivi. Mimi nikasema kwamba amani nyingi sana kwako, inanibidi ni sign out.